Mkatawale samaki wa baharini
Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani
Mimi jambo moja tu ambalo huwa linanishangaza sana chini ya jua ni kwamba Biblia nasema nendeni mkatawale. Hii ni baraka kwamba tukatawale samaki na mimea yote.
mkatawale samaki wa baharini. Ndege.
Na ngoja nianze samaki kwa sababu imetajwa hapa.
Yes. Yes.
Naona braza yangu hapa anauza samaki.
Yes.
Naomba moja kwa moja nikupe elimu ya neno la Mungu, maana kwenye andiko letu kuna samaki.
Yes. Yes.
Kwenye andiko letu kuna samaki. Biblia inasema nendeni mkatawale samaki wa baharini.
Katawale samaki wa baharini.
Huyu ni samaki wa baharini huyu. Hujawahi kuona samaki anatembea porini. Samaki ni wa wapi? Ni wa baharini.
Wa baharini.
Kwa hiyo huyo samaki unayemuuza ni samaki wa baharini. Halafu Mungu anasema hivi, nendeni mkawatawale, sio samaki wa watawale nyinyi. Ila inashangaza pale ambapo mwanadamu anatawaliwa na vile ambavyo alipaswa kuvitawala. Yaani huyu mtu alipaswa kutawala samaki, ila huyu mtu sasa hivi samaki inamtawala. Maana yangu ni ipi? Huyu mtu hawezi kuja kanisani ila amekaa na samaki sokoni.
Yes.
Hao samaki wanakutawala.
Amen.
Uendi kanisani unashinda na nyanya mpaka Jumapili, hizo nyanya zinakutawala.
Zimemtawala.
Unashinda na viazi mviringo mpaka Jumapili, unashinda na mchicha mpaka Jumapili unauza. Yaani wewe hauna siku ya kusali, iwe ni Ijumaa hauna, iwe ni kanisani huendagi, katikati ya wiki huendagi, Jumapili hauendagi.
Yes.
Ujue hako unachokauza kana kutawala. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe vitawale.
Yes.
Ila inashangaza kuona watu wanatawaliwa na vile wanavyoviuza.
Yes.
Yaani Mungu alitupa neema ya hivi kuviweka chini yetu. Yaani hawa samaki, nyanya, sijui nini, wasikontrol akili yako.
Yes. Mm. Yes.
Ila kuna mtu anasema kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu mzigo bado ni mkubwa, sijauza vizuri.
Yes. Mm.
Lazima niuze na Jumapili pia. Huyu mtu tayari kile kitu ambacho alipaswa kukitawala kinamtawala yeye mwenyewe.
Kinamtawala yeye.
Hasa naomba nirudi tu kwenye vipaumbele. Nimesema vipaumbele, kipaumbele cha kwanza ambacho Mungu anatuonesha hapa ni kweli aliumba vitu vyote akavileta ulimwenguni, halafu ndipo akamleta mwanadamu. Lakini tunaona Mungu anamwagiza mwanadamu, anamwambia nenda ukatawale. Tawala kila kitu ambacho kiko mbele yako. Vitawale, manake visikuendeshe. Manake hela isikuendeshe, isiendeshe maamuzi yako, isiendeshe kichwa chako, isikufanyie maamuzi uolewe na nani, isikufanyie maamuzi uwe rafiki wa nani.
Amen.
Hela isikufanyie maamuzi, isikufanyie maamuzi umwabudu nani. Wengine wanaabudu Freemason kwa sababu wamefanyiwa maamuzi na hela. Maisha yamempiga na kwa hiyo ameamua kuanza kuabudu Freemason ili apate hela. Vipaumbele haviko hivyo. Halafu fikiria iko ambacho ndicho ni cha Mungu ambacho anaweza kukichukua muda wowote, wewe ndo unahangaika nacho sokoni, hauendi kumwabudu Mungu.
Kinakutawala kabisa.
Je, akisema leo ninachukua kila kitu, utaenda wapi?
Yes. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu?
Naomba uanzie mstari wa 3.
Mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba
Hapa inaonyesha yule mtu anayepambania maisha sana, anapambana apate chakula, anapambana apate mali, apate utajiri, apate magari.
yes. Amen.
Macho yake yako kwenye vitu vinavyoharibika.
Yes.
Alafu ni mwovu, apambani kumtafuta Mungu, hapambani njia zake ziwe za kweli na za haki, ziwe za utakatifu, hapambani hivyo.
Amen. Yes. Yes.
Ila anapambana anatafuta utajiri, anapambana anatafuta mali.
Yes. Amen. Mstari wa 5.
Ndio
Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu?
utavikazia macho vile ambavyo si kitu.
Si kitu.
Kuna mama mmoja amekazia macho nyanya zake, anaona jua linazama na hajapata wateja kama alivyokusudia.
Amen. Amen. Yes.
Amekazia vitu ambavyo sio kitu.
Yes.
Mungu anakuambia, je, unavikazia vile ambavyo sio kitu?
Yes.
Ulipaswa kuikazia macho roho yako.
Yes.
Je, roho yako inafanikiwa?
Amen.
Ulipaswa kukazia macho ratiba za kimungu. Je, kanisani unaenda?
Amen. Yes. Mm.
Ulipaswa kukazia macho swala la kimaombi.
Yes.
Je, kabla ya kutoka mtaani kutafuta hela umeomba?
Umeomba?
Lakini wewe unakazia macho hela, unakazia macho vitu hivi vya nje vinavyoharibika ambavyo sio kitu.
Amen. Yes.
Hizi nyanya zako ndugu yangu, tukizinunua tunaenda kuzila.
Ndani ya siku moja tu.
Yes.
Yaani kwanza panakucha tu hivi tumeenda chooni zimeishia hapo.
Yes.
Sio kitu.
Ndio, si kitu.
Ila roho yako ni ya milele.
Yes.
Ila ndo umekomaa nazo sasa unaziabudu. Tuendelee mtumishi. Haya mambo yanasikitisha.